Lakini kasema hivi atatoa jioni.
Swala amesema hivi sija yuko wapi wewe Mwavita?
Yuko ndani kapumzika, anasema anaumwa, akasema hajisikii vizuri.
Mbavu anaumwa tatu.
Tatu mwanangu, sisi wote ni wamoja mamangu.
Nini?
Maugomvi yale ya asubuhi yameshaisha. Hebu tuanze basi ukurasa mpya.
Hebu nisikilize. Wewe hatujakaa hapa ili uweze kunifunda mimi. Umenielewa? Sikuja kupanga nyumba yako ili unifundishe maisha. Mimi nilishafundishwa na mama yangu, bibi yangu, babu yangu, familia nzima ilishanifundisha. Hapa kwako ni mchezo pesa. Tarehe yako ikifika na kudakisha imeisha hiyo. Umenielewa eh?
Kisu mwanangu.
Nachotaka pesa yangu mimi. Nachotaka hela yangu ya nini? Ya mchezo. Tangu lini mimi kuna mtu nishawahi kumlazia ndaza hapa? Nilishawahi kutoka Bunju mpaka Makumbusho kwa mguu. Hiyo yote ni kumeki ili niweze kulipa majina ya watu. Kuna siku moja mimi nilishindwa kumpa mtu. Haya leo zamu yangu, kwa nini mnanilazia ndaza? Kwa nini? Kwa sababu gani? Nisikilize wewe bi mkubwa. Nataka pesa yangu.
Nilikuwa tunajaribu kusema mwanangu, sisi wote ni wamoja na kukosa pia ni sehemu ya maisha mwanangu. Si alisema kwamba ni jioni tu.
Si alisema kwamba ni jioni. Unamtetea eh? Si ndio? Yes, anajifanya mzuri. Anasema, oh, mimi ndio mwanamke ambaye nimezaa na mwanaume mzuri hapa. Mzazi mwenzangu anaitwa Shebedu, Shebeda, mwanaume mzuri kuliko wote. Kwa uzuri gani alikuwa nao Shebeda? Baraka ya kufuga ndevu, eh? Na yeye anajiona mzuri. Tangu lini wanawake wazuri wakaishi huku? Tumezoea maisha yetu ya Kitanzania. Mwanamke mzuri, mwenye shepu yake, mwenye nyota yake, anaenda kuishi Masaki Oysterbay. Akakaa huku huyu ana nyota ukakasi. Kwa hiyo kama unamwonea huruma wewe ni wewe. Mimi ninachotaka pesa zangu. Mwavita utatoa hela yangu na kuambia wewe ulikuwa unijui. Wewe una shilingi ngapi hapo? Una ngapi hapo?
Nisikilize mwanangu.
Eh.
Hii hapa. Lakini mwanangu sio ugomvi.
Wewe.
Eh? Kukosa ni sehemu ya maisha mamangu. Ningekuwa nayo mimi kijumbe mwanangu ningejazilizia.
Kijumbe, wewe hujawahi kunifahamu vizuri.
Lakini
Sasa unaiona hii pesa hii? Hii. Mimi natoka hapa naenda kumwagilia moyo. Na nakuhakikishia nitapita baa zote hizi baa zetu za vumbi hizi. Nitakunywa bia, nitakunywa kangala, nitaenda kutafuta champumu, nitakunywa pombe za kila aina na nitaonyesha mpaka walinzi. Wewe si umenizoea kwamba mimi nakunywa bia mbili tatu afu nakuja hapa na kuchekea. Nikisha kuwa niko vizuri, nije nimfumue mwanamke mpaka atanijua nijui. Anajishaua, anavamia mji. Wewe mchezo unataka kuuvamia. Hela huna, unataka kucheza mchezo wa nini? Eh? Hao ndo alikuhonga. Mpuzi mkubwa, sikubali nasema. Na leo nakwambia hivi, leo nitakuonyesha. Leo si utanijua?
Tatu kwenu hakuna wakubwa wewe.
Wewe umenizoea kuniona nikinywa bia mbili tatu. Sasa leo naenda kulewa mpaka na garagara kudadeki. Yaani huyu damu nitapiga, nitafumua. Yaani nitakumaliza bwege mkubwa wewe. Unajifanya una nyota, una nyota gani wewe? Mwanamke una shepu kama kiroba na sikuogopi. Na ninasema nitahakikisha mundani hadi unahama. Kudadadeki zenu. Leo naenda kuwaelewea nyie.
We kisu basi hicho.
Mabwege nyie.
Lakini Tatu, mbona hivyo mwanangu, unapenda shari wewe. Hivyo mtoto kunisuuza hivyo utafikiri mimi sio mtu mzima jamani. Yaani na huu mchezo ukiisha, haki ya Mungu, mchezo ukiisha, Tatu hachezi mchezo wangu, ishasema. Tatu hachezi, ishasema. Sio akutukanwa hivi, mimi ananitukana hivi kitu gani? Kwani hajawahi kuchelewesha huyu? Hajawahi. Leo mtoto watu kajisikia vibaya tu anamaliza hasira zake za tangia asubuhi. Nishasema hachezi mchezo wangu. Asinifanye mimi kama sina akili. Dharau gani ananifanyia dharau mimi? Na mzaa wima yule mimi, kwani ananidharau kiasi hicho? Sipendi. Unajamjibu pale.
Vipi shemeji? Eh? Eh? Kijijini mlikotoka kwema kweli? Alafu mtoto vipi?
Shemeji, mama anaumwa. Anaumwa.
Mama anaumwa. Cha mno nini?
Yaani shemeji, nimehangaika hospitali zote za vijijini huko. Kila wakipima ugonjwa hauonekani. Kila wakipima ugonjwa hauonekani. Ndio akanipa transfer nije mjini huko je kumtibia mtoto.
Ah. Sawa.
Yaani shemeji, mimi kama mwanamke nimepambana kadri ya uwezo wangu kwa kuuza kila kitu changu ili nimuuguze mtoto. Nimeshindwa.
Kwa hiyo kijijini nimepewa transfer ya kumleta huko mjini. Na nimekuja huko kwa ajili ya kumuuguza mimi na baba yake. Baba yake naye apambane, anisaidie mimi, mimi nisaidiwe kwanza. Nimeshindwa, sina mia ya kumhudumia mtoto. Tumekuja tuhudumie na baba yake.
Cham. We Cham. Njoo tupige mahesabu bwana, kwanza mimi na haraka zangu.
Lakini sister, unajua muda huu wateja wanakuwa wengi sana. Kwa hiyo mimi nitapiga baadaye afu nitakutumia kwenye simu.
Cham, nataka kupiga mahesabu sasa hivi.
Lakini si hata baadaye nakutumia. Umeona hapa hii naniliu ili naniliu, kwa hiyo ikanani.
Na nini? Yaani nini yani? Mbona sikuelewi kitu? Alafu ngoja nikuulize, jicho langu la haraka tu limepiga hapa. Nimeona vitu ulivyoviuza umeviandika hapa hivi hapa vyote, si ndio? Ukaandika na 700,000 umeuza. Mbona hujanikabidhi 700,000?
Hapa ndo nilikuwa najikumbusha. Kuna mtu nilimkopesha
Kumkopesha nini?
nanilii yani hapa.
We Chamu wewe. Ngoja nikuulize Chamu. Niliwahi kukwambia mimi nataka kukopesha biashara yangu? Nilisha kukataza kukopesha kitu chochote kutoka kwenye duka langu. Mtu yoyote amepata kitu au ametaka kitu, mwambie awekeze hela yake, kitimia aje achukue nguo yake, iwe jeans, t-shirt, chochote kile. Wewe ulimkopesha kwa sababu gani? Aliyekuambia hizi ni nyanya kwamba zitaoza nini? Wewe ndio una uchungu sana biashara yangu kuliko mimi mwenyewe, si ndio?
Sasa sister, unajua biashara zinaenda hivi. Watu lazima umkopeshe, anakaa baada ya muda analeta, biashara zinaenda.
Sasa sister, sio? Ngoja nikwambie ukweli Chamu. Wewe Chamu unaleta sana mazoea kwenye biashara yangu. Mimi leo nakuambia ukweli kabisa. Hizo mambo za sister nini sister unajua ziishie leo. Na leo mimi nakuchana kweli. Unajua ni mfano wa ndugu ambao unafanya ndugu wengine wasisaidie ndugu zao kwenye biashara. Unasababisha ndugu wengine washindwe kusaidia ndugu zao kwenye majukumu yao yote ya kutafuta pesa. Mimi nakuweka hapa ili na wewe uweze kupata cha kwako. Unanifanyia vitu vya kijinga. Unaniletea udada kwenye biashara zangu. Si ndivyo hivyo? Leta leta tu mzana biashara za watu.
Haina haja ya kumjulisha mama, mimi nitakulipa hela zako.
Tena ngoja nikwambie Chama, pesa yangu nahitaji, kama sio leo ni kesho. Usipolipa hizo pesa zangu, hili duka utalisikia kwenye bomba.
Sasa unajua mama mwenyewe, usimtumie message, nakuomba dada. Mimi nitakulipa pesa zako.
Pole kwa kuguza shemeji.
Shapoa. Vipi Shebi ametoka mapema sana leo?
Shebi alipata kibarua na hapa kwangu alishahama muda mrefu sana. Isipokuwa pale alipokuwa amehamia nilikuwa napajua, isipokuwa alipohamia sasa sipafahamu. Lakini hakijaharibika kitu. Ngoja nimpigie.
Yaani Shebi amepata kibarua. Hata kunitumia mimi kidogo kidogo tu kwa ajili ya mtoto. Ameshasahau. Na ameenda zake kupanga huko. Na wanaume wengine hawa jamani mimi.
Yaani hatari yani. Noma huyo. Ah, sio poa bwana.
Huyu Shebi yuko? Shebi yuko wapi?
Yaani ah, vitu.
Ah, kwa hiyo aliwaambia kwamba mimi nikija hapa kumuulizia msinijibu, msiniambie alipo, au sio?
Sikia mwanamke. Salimia kwanza. Hivi unajikuta nani wewe?
Salamu nini? Salamu kitu gani? Salamu inakushibisha wewe?
Nimekuja hapa kwa ajili ya kutaka kujua Shebi alipo, nijue nibebe hela yangu ya mchezo.
Shemeji, ungekaa basi toka pumzika, eh? Wewe uchoki mzigo wote ulioubeba huu.
Na we chunga. Chunga kabisa kelebu yako, chunga. Nikae kitu gani? Nimetoa njagala zangu nyumbani kuzileta hapa kwa ajili ya kuja kukaa. Nani aliyekwambia? Nimekuja hapa kutaka kujua Shebi alipo, nibebe hela yangu ya mchezo. Sija hapa kwa ajili ya kukaa na wewe.
Mama anahitajika uangalizi wa karibu sana. Na pia anatakiwa kila baada ya wiki 2 apelekwe kliniki.
Kwa hiyo mmekuja mjini kwa ajili ya matibabu, si ndio?
Ndiyo. Na tutakaa huku mpaka mtoto atakapopona.
Yaani mtakaa hapa hapa mjini mpaka mtoto atakapopona.
Shebi, mwelewe mama watoto wako anachokiongea. Sio atakaa hapa nyumbani kwangu, watakaa nyumbani kwako.
Shebi, mtoto wetu anaumwa. Mama anaumwa. Usiniangalie mimi kusuka hapa. Mfikirie mtoto. Shebi, mfikirie mtoto kwanza.
Ndio ukubwa huo. Wewe ulivyosikia kwamba kuwa uyaone ulifikiri ni magorofa na magari ya kifahari. Ndio hivi. Sasa chukua mkeo na mtoto muondoke, kwa sababu mimi nataka kwenda kibaruani sasa.
Nauliza tena, Shebi yuko wapi?
Sikia mwanamke. Shebi kenda kwa mwanamke wake. Umeelewa? Sasa sijui unajikutaga nani sijui.
Umesema nini wewe? Umesema nini?
Wewe nini? Unafunga nini? Wewe unamhofia? Kama ulivyosikia Shebi kenda kwa mwanamke wake hivyo yani. Wewe una mdomo sana.
Ah. Na mdomo. Kaenda kwa mwanamke wake. Sio?
Ndio.
Okay. Sawa. Sasa mimi nakupa ujumbe, umfikishie huyo Shebi. Sawa? Hapa Shebi ni wa kwangu mimi. Afu mimi Shebi kwangu hatoki. Sasa wewe nenda kamwambie yeye na huyo demu wake. Mimi nampenda yeye na huyo demu wake. Afu ngoja nikupe ujumbe.
Huyu vipi huyu?
Njoo, njoo.
Unafanya nini?
Ilete. Ilete.
Unaona, wewe unasumbua sana wewe.
Ilete. Mimi ndo naitwa Mwavita, napenda vita kuliko mimi wangu. Njoo. Njoo. Nataka nini?
Hey, kichomicho. Hey, kichomicho. Oh, kichomicho. Oh, kichomicho. Hey, kichomicho. Hey, kichomicho. Oh, kichomicho.